Tukiwa bado tumesalia kwa kusimama, naomba tuongozwe kwa maombi. Naye 14 Madam Cecily Mbarire, seneta, wabunge wa kitaifa na wale wa gatuzi hili letu, mwenyekiti wa viwanda vya kusaga kahawa katika gatuzi hili la Embu, wakurugenzi wote wa viwanda mbalimbali kutoka kaunti hii, washikadau wote, wakulima wetu wapendwa, nikizingatia itifaki zote na wasalimu ando akavotere, ando amorwe, ando amanyata, moriaro, moriaro renge. Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa ruhusa yako nikubalie nimwalike mwenyekiti ambaye anasimamia viwanda hivi vya kusaga kahawa katika gatuzi hili, Bwana Wifenzio Njeru, akukaribishe rasmi. Karibu mwenyekiti.
Thank you very much. Asante sana, asante sana Madam Programa. Yangu ni kumkaribisha His Excellency the Deputy President, Her Excellency our Governor of Embu County, Madam Cecily Mbarire, His Excellency the Deputy Governor, MP wetu Bwana Eric Karemba, our CS Bwana Ruku, our Senator Bwana Mugithi Twanaga, our Women Rep Madam Njoki Wanjiru, provincial administrations and all protocols observed. Yangu ni chache sana, ni kumkaribisha His Excellency the Deputy President aongee na watu wa Embu, watu wa kahawa na wale wengine majirani wetu, watu wa majani hapa. Na tungesema asante sana kwa vile umekuja hapa kwetu Embu. Watu wa Embu ni watu wavumilivu, watu wangwana, watu wafanyi kazi na watu walichagua serikali hii yetu. Si tulichagua serikali yetu? Asante sana. Thank you very much. Karibu sana, Your Excellency. Thank you.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Bila kupoteza muda nikubalie nimwalike mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Eric Karemba aweze kutuongoza kwa ratiba iliyosalia. Karibu sana.
Aya, asante sana. Asante sana. God is good and all the time. Aya, wapi duru ya Profesa Kithure Kindiki? Andu aya Embu muriaro muri akenu. Asante sana. Thank you, Your Excellency. Karibu sana hapa. Hapa ni Kabutere na ni katika eneo bunge la Runyenjes, na ningependa nikukaribisha hapa naibu wa rais. Nadhani haujakuwa hapa Kabutere kwa muda, lakini Mungu ni mwema, umefika hapa. Na Kiswahili tunasema mgeni njoo mwenyeji apone, si ndio? Kwa hivyo nasema asante kwa sababu umekuja hapa kwa shughuli ya ukulima wa kahawa, na ukulima huo ndio umefanya tukawa hapa siku ya leo, kwa sababu sisi ni viongozi ambao tunaongoza watu ambao ni wakulima na wako na bidii. Kwa hivyo sitaki niseme yale ambayo unafaa uje useme, lakini ni vizuri nikwambie hawa wakulima wako na matarajio makubwa, kwa sababu tuliahidiwa na serikali ya kwamba wakati wa kampeni tulifanya kampeni tukaahidi ya kwamba bei ya kahawa lazima itoke pale chini iende pale juu. Angateguo twaugire na undu uria mwega ni kuga na gwika, kana tiguo? Na mundu ni ciugo ni ciĩko ciake, kana tiguo? Kwa hivyo naibu wa rais, ni vizuri nikwambie hapa tumekanyanga hapa, hapa nyuma hapa tuko na mila ambayo iko hapa, na hii mila Imejengwa kwa bidii na pesa ya wakulima hapa, na wakulima wengine kwa factory zingine pia wako na mandeni. Hii mila yetu hapa iko na ndeni. Tulichukua loan ndio tuweze kujipanga ya milioni 90, lakini sasa hiyo loan imefika 180 million. Na tungeomba, kwa sababu najua hapa ukiwa hapa rais anajua uko hapa, tafadhali mwambie hiyo ndeni tungependa ilipwe ili huo mzigo uondokee wakulima. Uguo niguo murauga, niguo murauga. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, sasa mapato ya kahawa imeanza kupanda, kwa sababu hapa tukiwa tumeketi hapa kuna wale wametolewa rate yao na 150, 148, wengine 147, wengine iko chini kidogo, wengine wanangoja ikuje. Lakini naibu wa rais, tuko na matatizo ya mbolea, kwa sababu mbolea ya kupanda mahindi inakuja ikiwa kidogo. Mtu akijaribu kupanga panga namna hii anapata hakuna mbolea, na ile inasaidia kulima ni hiyo mbolea. Kwa hivyo tungeomba kuwe na a special product ya wakulima wa kahawa, ili wakienda kule kwa NCPB, factory zikienda kule ziwe zinapata mbolea yao, wasikuwe wanang'ang'ania mbolea yao na wakulima wengine wa mahindi na maharagwe. Na si hiyo ni sawa? Kando na hiyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kwa sababu sitaki niseme mambo mengi sana, ningependa kando na ukulima wa kahawa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa wakulima wengi wako na ng'ombe, wanafuga ng'ombe moja mbili, na ahadi ya Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni ambayo tayari ametimiza ni kwamba maziwa itauzwa kwa shilingi 50 kwenda juu, lakini iko matatizo. Bei iko hapo 50 hapo, lakini bei ya chakula ambayo ng'ombe inakula imepanda sana. Kwa hivyo ile faida mkulima anafaa apate inakuliwa na ng'ombe, inakuwa a zero sum game. Kwa hivyo tungeomba serikali itusaidie ili bei ya chakula ya ng'ombe, kuku na nguruwe ishuke chini, ndio mapato nayo iongezeke, mkulima aweze kuweka kitu kwa mfuko. Kana ati andu wetu ni tondu wana ng'ombe yo no yetethagia ũrĩmi-inĩ wa kaũa. Naenda kumaliza na nitamaliza na kukuomba naibu wa rais, kwa sababu nimetangulia na kusema mgeni njoo mwenyeji apone. Hapa magonjwa ni mengi. Mheshimiwa, wakati ulikuwa waziri wa Interior, tulikutana hapa tukiongozwa na huyu Mr. Obuo, County Commissioner. Tukakuwa na kikao hapa about 4 kilometers. Tulikuwa na Embu East DCC, Embu West na Embu North. Tukakaa pale tukakubaliana hii sehemu inahitaji tuongezwe sublocation mpya. Na tukasema hiyo sublocation inafaa iitwe Kibogi na ikue pande ya Embu North, kwa sababu kuna changamoto ya assistant chief kuhudumia watu wakitoka kule chini. Na sisi tukaandika memorandum nikaleta kwa ofisi yako, na ningeomba Mheshimiwa Naibu wa Rais uongee na yule waziri ambayo sasa ako pale Murkomen, umwambie hiyo document ambayo ililetwa hapo na iko na signatures ya watu wa hapa ipitishwe mara moja ili tupate hiyo sublocation mpya, watu wetu wakae hapa wakiwa sawasawa, kwa sababu wanahangaika. Maugaga matie rore na matie nyamari, maturaga tando wa migingo, matimenyaga mai Kenya kana mai ndui mai Uganda. Mwisho nikimalizia, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati rais alikuja akiandamana na wewe pale Runyenjes mwezi uliopita, na no wega murauka na wingi ukagai kaingi ngate wega maukage, tulimuomba atuhakikishie ya kwamba atatujengea barabara Ya kutoka pale Kivote kuenda kule Makengi, kuenda Kivwe, Kithemo na kuzunguka mpaka pale Ina. Na Mheshimiwa Rais akakubali, and you are my witness. Sasa ningekuomba, kwa sababu serikali zimekuja zikipita zikipita na ahadi ni ile ile, tuturaga twiritwe nitugwakirwa barabara iriku. Naomba hii serikali yetu saa hii ambayo tuliitafutia kura hii iwe ndiyo serikali itatujengea hiyo barabara. Kana mwe murona atia? Hiyo barabara inachukua watu wengi sana hapa chini, na tungependa sasa ijengwe ili watu wetu wakue sawa. Na mimi najua nikiongea saa hii, najua Mheshimiwa Rais anamalizia shughuli zake pale Uchina, na ninajua hawezi kuja bure, ndangiuka ũguo na niauka atavite kindu kana tiguo. Ningeomba sehemu ya kile ambacho atatoa pale Uchina, hata kama itakuwa ni loan ama iwe ni nini, sehemu yake ningeomba ikuje hapa kwetu Runyenjes, ni tondu wanakorwo ethire ikirivwo ni Akenya acio ingi mbuga natue ni tukariva ti wega natue turume kindu tondu ona ikivia mwene ni wikaga atia ni wotaga. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, wacha nisichukue muda mwingi zaidi, nifikishe hapo ili tuweze kujua wale wengine ambao wako hapa. Lakini wewe kulingana na vile tunajuana na urafiki wetu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, umeona vijana wako hapa, vijana wadogo wanaomba msaada. Hii kiwanja wanaitwa KV Tigers. Hao vijana hata kama hawajaniambia wanataka nini, najua wewe utawafikiria maikie kindu magakuririkanaga kana mwauga atia. Na mwalimu naye, mwalimu mkuu wa hii shule ya Desku anaitwa Mr. Kenywa. Mr. Kenywa Matengoli. Ako wapi? Oh, ako hapa. Naibu wa Rais, huyo ndiye mwalimu alinifunza pale Kegonge, alinifunza somo la dini na historia. Alafu sasa yeye ni principal wa shule hii ya Desku. Sasa nilikuja hapa kwake last month nikampanga vizuri, alafu tukakubaliana nimjengee a multipurpose hall. Na hiyo mimi najua nitafanya. Tondu wanadinde kwa endoe. Lakini naibu wa rais, na kuomba hii Desku kwa kupenda kwako na kwa heshima ya mwalimu ambaye alinifunza. Unajua kama angenifunza aungenijua. Atengia menyire. Sasa naomba hawa uwatafutie basi, watafutie tu basi moja, hata kama ni mzee nitakujia. Kana atia nibize ndange tugurire na nguru tucaririe tu kabasi nikenda gatutethagie guku ama aje. Sasa nataka nialike ambaye, lakini kabla ya speaker wa County Assembly akuje hapa ndiye atuonyeshe MCAs wake pamoja na MCA wa hapa, ningeomba mkulima mmoja tu ajitolee akuje hapa azungumze na naibu wa rais. Mkulima mmoja wa kujitolea. Nani huyo? Yeah? Ako wapi mkulima mmoja wa kujitolea? Oh. Yeah? Oh, wewe. No ulikuri. Aya, ukaiya wa muoiri.
Thank you very much. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa majina mimi naitwa John Muriuki Maruku na niko na furaha tele tele kwa serikali hii inaongoza wakati huu, kwa maana nimeona maajabu ikitokea hapa Kavutiri kupitia kwa gavana wetu Cecily Mbarire na kupitia kwa MCA wetu Bwana Msangi na kupitia Kwa MP wetu Bwana Karemba. Hawa watu ndio wamefanya hii sherehe nje hapa kwa ajili ya kiwanda hii. Kiwanda hii mnaona hapa nyuma yetu, si mwingine alianza hii kiwanda ni Maruku pamoja na wao wengine. Na sasa ningependa kusema ya kwamba mimi nimefurahi sana kwa Our Excellency Deputy President wa Republic of Kenya kuja hapa Kavotere kwa ajili ya hiyo industry. Hiyo sinda iko hapo, ninajua kwa maana amefika, atatenda mambo yote na mambo itakuwa mzuri katika jina la Yesu. Asanteni.
Dakika moja.
Asante sana. Your Excellency Professor Kindiki. Kwa majina ninaitwa Patrick Nithi, ile sehemu yako ni mwembu hapa kwa Krista. Patrick Nithi, mundu wa Meru. Mimi nilikuwa na ombi moja, na mimi ni mkulima kutoka Dhambana Farmers Society namba 97. Na mimi ni former chairman Embu County Council miaka mingi. Nilikuwa na kukaribia siku ya leo, naibu wa rais, nikuambie kuna kitu kimoja. Mimi nimelima shamba, iko na mahindi, iko na kila kitu, lakini ningetaka unisaidie na kitu kimoja, lakini si mimi, ni Kenya mzima. Sisi ndiyo tulipigania nchi ya Kenya. Masikini, makansela wote tumeitisa hata ni vesti ile ambayo imeraruka, na sisi tungali masikini katika Kenya mzima. Ukienda kila kona, wazee hawa wanalia sana, na ningekuomba kwa heshima na serikali yetu ukumbuke hao wazee kwa sababu tuko uzi.
Okay.
Asante sana.
Aya, mzee amesema na wazee nao wakumbukwe. Kana atia? Ĩni, nĩ maririkanwo nao. Tondu icoya rĩthekaga nĩ mwagau. Sasa speaker wa bunge la county Mr. Triko, njoo hapa. Mugi ni mutare. Kana tiguo? Aya, program imebadilika kidogo. Sasa nataka nichukue fursa hii nimwalike gavana wa kaunti ya Embu, Mheshimiwa Cecily Mbarire, akuje atuzungumzie. Karibu.
Asanti sana. Your Excellency the Deputy President, rafiki yetu na ndugu.